Guys, nilikuwa nataka tujiwekee sisi kama wananchi, tujiwekee kwamba tarehe 29 tutakapochukua nchi, kwa sababu tarehe 29 Watanzania wanachukua nchi yao na wataanza kuiendesha nchi yao wanavyotaka. Wahuni na mafisadi muda wao umeisha. Watanzania wanachukua nchi yao tarehe 29. Sasa nilikuwa nataka sisi kama nchi tujiwekee tarehe 29 Oktoba tutakapochukua nchi, kama kesho yake tutakuwa na maiti hata moja ya kuzika, kama kuna Mtanzania hata mmoja atakayeuawa na CCM tarehe 29, lazima tumzike na chama cha CCM. Kama CCM itaua mwananchi hata mmoja kwa kudai haki hiyo tarehe 29 Oktoba, tuhakikishe huyo mwananchi anaondoka na chama cha CCM. Hatuwezi wananchi kudai haki kwa namna hii, kwa kiasi hiki, kwa mienzi yote hii tukadai haki, alafu CCM ikaja kutuua tarehe 29 kwa kudai haki, kwa sababu tu wanataka kushikilia madaraka ili waweze kuendelea kuibia Watanzania, ili waweze kuendelea kufanya ufisadi. Inabidi wote tukubali kinachofanya Samia hataki kuachia hii nchi, hataki kutoa haki kwa Tanzania. Tunanyimwa haki kwa sababu tu wanataka kujilimbikizia mali. Sasa tunasema tarehe 29 CCM mkitoa roho hata moja ya Mtanzania kwa kudai haki, tunawazikeni nyie na huyo mtu hata awe mmoja. Mtu mmoja kwenye nyinyi CCM ni nothing, lakini huyo mtu mmoja, kuna mtu ambaye anamuona ni the whole world. Kwa hiyo hata kifo kimoja hatutakichukulia simple CCM. Yani ni hivi, tutakapochukua nchi sisi wananchi tuchukua nchi, jambo la kwanza, kama mmeua mtu hata mmoja, tutakapochukua nchi, jambo la kwanza ni kuifuta CCM Tanzania. Jambo la kwanza. Bado kuna muda sasa hivi CCM ya kuokoa watu, lakini mmekaa kimya, mnamwacha Samia anabeti na roho za wananchi. Sababu sasa hivi Samia anachofanya ni anabeti. Watanzania huwa mnapenda kubeti, lakini mnabeti na hela. Samia anabeti na roho zenu. Tarehe 29 anasubiri aone kweli mtaandamana au mtamwacha ashikilie nchi kinguvu, kihuni.